Kamera yako hiyo. Sitaki upuzi ujue.
Nakwambia mimi naweza. Wewe dada, kumbe una haya wewe. Una haya.
Oa, zima kamera yako hiyo puzi wewe.
Wewe una wazazi wewe, una wazazi.
Zima kamera yako mche. Oa, mke wangu, mke wangu.
Mama yako angekutelekeza ungejisikiaje?
Zima kamera yako msenzi wewe. Oa, zima kamera yako bora.
Wewe sikia nikwambie. Wewe sikia nikwambie.
Sikiliza, njoo, njoo basi mke wangu.
Sikia nikwambie.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kufuata kiutaratibu tu kwamba ninaomba ufungue mlango nimchukue mume wangu. Basi.
Sikiliza dada, siwezi kuruhusu uingie humu ndani kwa sababu taratibu wa ofisi hauruhusu hivyo.
Sasa utaratibu gani? Kuna mume wangu yupo ndani, mume wangu ana siku ya tatu sijamuona, unasema utaratibu. Kaka, unaujua utaratibu wewe? Hey, kakangu, kwa ustaarabu ninakuomba unifungue ni, yaani fungue niingie ndani. Sitaki chochote, sitaki chochote kakangu.
Yaani kiuhalisia siwezi kukufungulia uingie kuangalia watu ndani kwa sababu siwezi kujua kama unayemtafuta yupo humu ndani.
Hey, kakangu. Kakangu, nina uhakika ni mume wangu. Kama vyumba vyote hakuna watu, kwa nini ndani asiwepo mume wangu? Kakangu, hebu nisikilize. Wewe najua una familia na mimi pia nina familia. Alafu mimi ni mwanamke, alafu yule aliko ndani ni mume wangu. Ninachokiomba, naomba ufungue mlango. Basi, kakangu, basi.
Na mimi nakwambia hivi, huwezi kuingia humu ndani kwa sababu usizani kama unayemtafuta kama yuko humu.
Hey. Kakangu, nisikilize. Nisikilize. Nimetumia heshima. Yaani nimetumia heshima kwa sababu nina watu ambao naweza nikawapigia na wakafika hapa na hiyo kazi ukaikosa kabisa, kwa sababu mimi na siku tatu simuoni mume wangu na nimeelekezwa yuko hapa na alinielekeza na uhakika kakaangu. Hapo unijui eh? Nimetumia ustaarabu afu nimefanya nini? Mimi nina watoto kakaangu, mimi nina watoto.
Nimekwambia hivi, na mimi nipo kazini kwangu, siwezi kukuruhusu uingie humu ndani mpaka uwe na taarifa rasmi, niwe na taarifa rasmi.
Eh? Nichanganye. Sasa sikia kakaangu nikwambie. Unafungua mlango ufungui. Hizo taarifa utajua mwenyewe, mimi sijui.
Na mimi nakwambia hivi, sasa humu ndani uingie.
Eh, mnapokuwa mnaruhusu wanaume watu wanaingia na wana michepuko huko, mbona mnakuwaga mnaruhusu tu wanaingia? Mbona mwandikishaji wanawake wote wenyewe wanaandikisha ingia na mke wako?
Sasa mimi nawapokea wageni wangu, sasa mimi nitajuaje kama ni bwana wako?
Sasa hivi taarifa. Wewe una Hey, wewe unijui kaka. Fungua tu wewe mwenyewe tu fungua.
Au uingie ndani.
Eh, fungua.
Nasema uingie ndani. Alafu na wewe unajifanya una rekodi, si ndio? Ngoja nikatoe taarifa kwa uongozi.
Nimekuja kuweka hadharani Baba Benson. Nimekuja kukuweka wazi, nimekuja kuweka hadharani Baba Benson.
Wewe mke wangu unanizalisha mimi.
Na nimekuheshimu sana. Yaani Baba Benson, sikia nikwambie, maisha yetu tuliyoyapitia mimi na wewe.
Sikiliza basi.
Wewe sio kunifanyia mimi hivi. Ah, wewe.
Sikiliza basi. Njoo, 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 njoo mke wangu, njoo bwana.
Sikia nikwambie. Sikia, sikia. Baba Benson sikia.
Nisikilize kwanza, nina matatizo mke wangu.
Hapa nilipo nataka nimpigie Mama Beti. Nataka nimpigie Mama Beti aje aone mambo yako unayoyafanya. Siwezi. Mimi siwezi Mama Benson. Nimetoka kanisani.
Tu, utajaza watu.
Sikia. Wewe sikia kwa Baba Benson. Wewe utaniambia nini mimi?
Utajaza watu.
Utaniambia nini?
Utajaza watu.
Wewe utajaza watu wakina nani?
Utajaza.
Baba Benson niachie. Niachie.
Ngoja kwanza tukabe.
Niachie. Sasa sikia nikwambie, nataka hao watu.
Fanya nini kwanza? Sikiliza kwanza tufanye nini?
Ninataka hao watu. Baba Benson sema sikia, mimi nataka hao watu. Mimi nataka hao watu Baba Benson.
Mke wangu uzalishaji huo.
Mimi nataka hao watu. Mimi ndo nataka. Mimi nataka.
Utanizalisha mke wangu.
Mtoto ajiende shule mpaka leo kuna mwanamke huku.
Oa, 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 acheni pingamizi bwana.
Eh.
Oa, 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 oa. Oa. Kumbe mke wangu umeleta na upuzi kama huu.
Sikia, sikia, sikia.
Sikiliza.
Sikia nikwambie Benson, sikia nikwambie Baba Benson.
Oa, sikiliza. Oa, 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 bro, bro, bro.
Nimetaka kila mtu ajue unayoyafanya wewe.
Tuheshimiane.
Nimetaka kila mtu ajue.
Oa, sikiliza wewe.
Ujue kama mimi naweza, mimi naweza, mimi naweza.
Sikiliza wewe, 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 wewe. Zima kamera yako hiyo.
Eh.
Zima kamera yako hiyo.
Nakwambia mimi naweza.
Sitaki upuzi ujue.
Wewe dada, kumbe una haya wewe. Una haya.
Oa, zima kamera yako hiyo puzi wewe.
Wewe una wazazi wewe, una wazazi.
Zima kamera yako mche. Oa, mke wangu, mke wangu.
Mama yako angekutelekeza ungejisikiaje?
Sikiliza wewe mama, uzalishaji huo.
Sitaki Baba Benson, sitaki.
Sikiliza kwanza.
Nilikwambia siku nikijua, nilikwambia siku nikijua baba mama, yani
Oa bro, zima kamera yako msenzi wewe. Oa, zima kamera yako bora.
wewe sikia nikwambie. Wewe sikia nikwambie.
Sikiliza, njoo, njoo basi mke wangu.
Sikia nikwambie.
Sikiliza kwanza. Sikiliza, oa, sikiliza.
Unanivuta kwa sababu gani? Unanivuta kwa sababu gani?
Oa, unanizalisha mke wangu, unanizalisha.
Unanivuta kwa sababu gani? Unajua mpaka leo mtoto yuko wapi? Mtoto yuko hospitali na siku ya 4.
Sikiliza kwanza, sikiliza tumalize.
Mtoto yuko hospitali siku ya 4 Baba Benson. Wewe kunifanyia mimi hivi? Na umeniambia unasafiri.
Tutayazungumza baadaye.
Sasa sikia nikwambie.
Tutayazungumza baadaye, tutayazungumza baadaye mke wangu.
Sikia nikwambie Benson. Nilikwambia kabisa. Nilikwambia nikichoka, nikichoka, si ndio hivyo? Nimechoka sasa. Nimechoka. Nakwambia.
Kaa kimya na wewe mtoto.
Na hapa nampigia Mama Beti aje aone kabisa kwamba kakake wewe ni mchafu.
Matatizo kama
Eh, nampigia Mama Beti. Sasa nakutetea kila siku.
mke wangu uzalishaji huo.
Nampigia Mama Beti aje hapa sasa hivi.
Unanifanya uzalishaji. Oa bro, zima kamera yako basi na wewe.
Ah.
Mbona mambo kijinga na wewe? Zima kamera yako hiyo bwana.
Sikia nikwambie.
Sikiliza, mke wangu sasa kunifanyia hivi bwana.
Ah. Sikia nikwambie kakangu. Sikia no.
Mke wangu unaletea kamera mimi? Mambo kipuzi kama unaletea kamera mke wangu.
Nisikilize mimi.
Nikizalika mimi umezalika wewe.
Nisikilize Baba Beti, nisikilize.
Acha usijaze watu, usijaze watu sasa.
Baba Beti, unajua mtoto yuko wapi sasa hivi? Unajua mtoto yuko wapi?
Unajaza nzi mke wangu.
Unajua mtoto yuko wapi? Na nataka hizo nzi sasa hivi.
Mimi nimechoka hapa.
Nakwambiaje mwambie? Siwezi kukusamehe. Na hivi mlivyo ndo mtakaa hivyo. Nataka kwanza Mama Beti aje. Kwa sababu Mama Beti nimemwambia kakako ni mbaya kabisa. Ndio maana nimetaka watu waone pale mtaani.
Mimi nimechoka mke wangu, nimechoka.
Umenisema vibaya mimi. Mimi nimekopa vikoba mimi kwa ajili ya kulea familia. Mimi nadaiwa kodi Baba Beti. Alafu yani sielewi.
Mimi nimechoka mke wangu na mateso haya, nimechoka.
Nisikilize. Sasa nakwambiaje, utabaki hapa hapo mpaka dadako Kuja. Kwa sababu mimi kile nikimwambia ananiambia mimi nakuonea wewe. Mtoto yuko wapi? Unajua saizi mtoto yuko wapi?
Mke wangu nimeshachoka na mateso haya.
Unajua mtoto yuko wapi? Nimekonda mpaka nimeisha. Wewe umekuja kunichukua kwetu, mimi niko vizuri wewe.
Nimepata moto sasa hivi mke wangu, na moto nimeshaungua.
Sasa nakwambia ukae hivi mpaka, yaani nasemaje, ukae hivi mpaka ndugu zako waje.
Nimeshaungua mke wangu.
Siwezi. Dada nawe kaa kimya ukome. Ukome. Unajua mtoto wangu anaishije?
Nimeshaungua mke wangu. Oa bro, zima kamera yako basi na wewe. Zima kamera yako mbuzi bwana. Oa zima. Talivunja hilo. Oa, acheni ujinga. Acheni ujinga. Ah, mke wangu acha vurugu.
Sio vurugu, unamtetea?
Sikiliza.
Bado unamtetea.
Acha kuguza basi. Oa, acha hizo vurugu.
Bado unamtetea.
Utajaza watu, utajaza watu, utajaza watu.
Bado unamtetea. Sasa nakwambiaje? Naondoka. Naondoka.
Utajaza watu.
Mtajua nyie jinsi mtakavyotokea.
Usiondoke basi, sikiliza basi, tufanye utaratibu wa kwenda hospitali.
Nisikilize. Mtajua mtakapoachiana.
Sikiliza, tufanye utaratibu wa kwenda hospitali.
Huu sio ubinadamu. Huu sio binadamu. Huu sio binadamu dadangu.
Mke wangu au wewe ndio utakuwa mnaifanyia hivi?
Huu sio binadamu dadangu.
Eh?
Mtoto wangu anaumwa na siku ya 5 yuko hospitali. Mimi nafanya kukopa.
Tutayazungumza nyumbani, tutajenga nyumbani mke wangu.
Mimi nacheza vikoba na kuletea wewe.
Tutayajenga nyumbani, nisikilize basi. Angalia kwanza, tufanye kwanza kulisolve hili, unajua eh?
Sikia nikwambie, siwezi kulisoma.
Tufanye kwanza kulisolve hili.
Sikia nikwambie, yani wewe utakaa hivi hivi. Na nimeenda kwa mganga makusudi kwa sababu nilikwambia kabisa Baba Benson, nikakwambia kama unafanya haya mambo yako badilika. Siku nikiamua. Yaani nilisema siku nikiamua na ndo nimeamua.
Ina maana kwamba mke wangu ndio umenifanyia hivi?
Sasa sikia nikwambie. Baba Benson, nilikwambia ukaniambia mimi siwezi kutia sina wanawake wanene. Huyu ni mwembamba. Huyu ni mwembamba.
Sikiliza basi.
Wewe si ni mwongo, si unadanganya, wewe ni tapeli.
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize basi. Oa bro, zima kamera.
Unazaa kila sehemu. Sasa ngoja.
Please nakuomba zima kamera yako. Sawa, zima kamera yako. Tafadhali nakuomba.
Sikia. Sikia nikwambia Benson, hiyo sio mambo yako.
Oa wewe, nyie watoto wa kiume ujue. Nyie watoto wa kiume ujue. Oa tuheshimiane.
Nakwambiaje? Sasa tutaona.
Oa brother, sikiliza, zimeni kamera yenu.
Dada, sikia.
Oa sikiliza wife.
Sikia.
Sikiliza, nakupenda.
Hamna cha wife wewe, mimi ningekuwa mke kwa
Mimi nakupenda mke wangu. Usifanye vurugu basi. Tulia basi. Oh, mama basi.
Nisikie, unampenda? Unampenda? Unampenda?
Nakupenda wewe.
Ninawaacha sasa.
Nakupenda wewe. Nakupenda wewe mke wangu.
Nakuacha naye, nakuacha naye. Unanipenda naye?
Nakupenda wewe mke wangu.
Unganifanyia hivi. Ungeniacha nyumbani. Mimi nakopa vikoba, nakupa mtaji wewe wa pikipiki.
Oh, please. Nisikilize, nisikilize basi. Mke tulia basi.
Mimi nimekopa vikoba kwa ajili yako.
Utajaza nzi, utajaza nzi hapa.
Nakujazia na mabeti, nimempigia simu anakuja sasa hivi.
Utajazia nzi mke wangu, uzalishaji.
Nakwambiaje? Nimempigia mpaka mabeti anakuja sasa hivi.
Nikizalika mimi umezalika wewe bwana.
Nakwambiaje? Siwezi, siwezi. Mimi najiheshimu, nauza nyanya, nauza vitunguu. Nimekupa hela umenunua bodaboda kwa barabara naendesha.
Mimi ndio mke wako.
Kumbe mimi unaniacha nyumbani huko kwenye amani.
Mimi ndio mume wako sasa.
Ndio mimi wangu. Mume wangu sio mzinzi.
Utazalika pia.
Mume wangu sio mzinzi.
Sikiliza.
Sasa nakwambia.
Sikiliza. Usifanye hivyo, usifanye hivyo mke wangu, nakuomba tafadhali. Tafadhali. Tafadhali nakuomba sikiliza.
Ah, we dada. We dada.
Mambo uzalishaji.
Baba Benson tiba kukola loti.
Sasa mambo mengine haya nyewe.
Wife please.
Hata usiambiwe.
Tiba kukola loti Baba Benson turugilea. Turugilea Baba Benson okunkola loti. Abanaje banagomka.
Nisikilize sasa. Mimi ndo mume wako.
We dada. Dada, kwani shida nini hapa?
Kwanza tulisolve hili lipite.
Kakaangu, naomba tu mwe free hata mshuti tu kama mna shuti.
Ehe. Wewe umeshaita polisi?
Umeona eh?
Sasa basi embu acha.
Nimeshaita polisi.
Embu ache kwanza. Polisi wanakuja. Sawa? Embu ache.
Oh bro, sikiliza. Nakuombeni basi tuache kuzalishana, tuache kuzalishana.
Sasa sikia. Sikia niwaambie nye kaka. Mimi huyu si nimeshamfunga hivi. Ni atoki, ni mpaka ndugu zako wewe waje hapa. Si ndio?
Dada usifanye.
Ni mpaka ndugu zako wewe dada nao pia waje hapa. Mimi sitaki chochote. Kwa sababu mimi nimefanya vitu vingi kwa ajili ya mume wangu. Umeona? Watoto wako wamefukuzwa shule, nina mtoto mmoja wa nasari ameenda shule. Mimi sikuwa hivi kakaangu. Mimi sikuwa hivi. Mimi nilikuwa na mimi nina mwili, lakini huyu mwanaume amenidanganya.
Kwa hiyo
Niko nyumbani nimekaa kakaangu, umeona?
sasa huyo kanasa vipi hapo?
Sikilize basi mke wangu. Mbona unaamua kunizalilisha kama hivi?
Mimi naomba wanase hivi hivi. Yaani wanase hivi hivi ndio nilichoamua. Nimeenda kwa mganga na akili zangu timamu. Mimi mwenyewe nimemwambia kabisa Baba Benson, wewe unanifanyia mimi mambo ya kijinga. Baba Benson amekataa. Baba Benson analala nje.
Mama baby.
Anasema sijui anaangalia mpira. Baba Benson anasema kwamba sijui ni mambo ya pikipiki. Anasema vyama vya pikipiki vimesema kwamba sijui viende kwenye semina, analala huko huko. Pikipiki na semina. Nikamwambia Baba Benson hata kama mimi sijui, labda kwa sababu anajua, kwa sababu amenitoa Bukoba. Umeona kakaangu? Kwa sababu amenitoa Bukoba, lakini mimi mwenyewe nina watu.
Usianike yote. Oa bro, sikiliza.
Ehe.
Umeona?
Sikiliza. Oa please nakuombeni basi.
Mimi Baba Benson, sikia nikwambie, Baba Benson mimi amenikuta nasoma shule.
Oa.
Mimi Baba Benson amenikuta form 4, mimi nasoma shule. Nimeacha masomo kwa ajili yake. Mimi nimewakataa wazazi wangu kwa ajili ya Baba Benson. Wanakataa kwamba vijana wa hivi hawana maono ya mbele. Lakini nimeamua kuwa naye, si wa kunifanyia mimi hivi. Baba Benson ana siku ya 3 hajaja nyumbani. Unayeona Watoto hajui, mtoto anaumwa yuko hospitali, mwingine amefukuzwa shule. Baba Benson yuko hivi, basi angekuwa anafanya hata ananikumbuka mimi kwenye vikoba nahangaika kila siku kwa ajili ya familia. Akirudi ananiambia mke wangu hangaika, mimi nahangaika. Umeona? Alafu mimi leo hii mimi nimeamua niende tu kwa mganga. Mimi sikuwa na imani kabisa za kishirikina kakaangu.
Pole sana dada, pole.
Mimi sikuwa na imani za kishirikina.
Pole sana.
Baba Benson sio kunifanyia hivi. Baba Benson wa kunifanyia mimi hivi. Nakupenda mume wangu lakini ubaki hivi hivi. Nasema ukweli.
Mama Mbai, nisikilize. Nisikilize.
Nasema nampigia dada yako.
Nisikilize kwanza.
Nampigia dada yako.
Nisikilize. Kabla ya kumpigia dada, mpigie kwanza mganga.
Polisi wanakuja dada.
Mpigie kwanza mganga. Tafadhali nakuomba mpigie mganga, mpigie mganga kwanza.
Nampigia dada yako Baba Benson. Nampigia dada yako.
Mpigie mganga kwanza mke wangu.
Siwezi kumpigia mganga. Na dawa ya kuwatoa mimi nimepewa ninayo, lakini siwatoi mpaka dada zako waje. Dada zako pia wamenitukana mimi. Eti kwa sababu mimi nakusingizia wewe.
Mke wangu, nakuahidi basi sikiliza.
Mimi nakusingizia wewe.
Sikiliza, nifichie aibu mume wako, nifichie aibu mume wako.
Mimi nakusingizia wewe. Mimi nakusingizia wewe.
Nisikilize, nisikilize, nifichie aibu mume wako.
Mimi siwezi kukusingizia wewe.
Sitorudia nakuahidi, sitorudia.
Mimi siwezi kukusingizia wewe.
Sitorudia nakuahidi, sitorudia.
Kaka zangu nisikilizeni. Nisikilize. Kama kuna uwezo hata hii video muitume hata Bukoba huko baba yangu aone na mama yangu mambo naye yapitia. Itumeni hata kwenye hata Bukoba iende.
Oh bro, sikiliza.
Tumeni tu kakaangu.
Oh, sikiliza. Hiyo video tafadhali nakuomba. Oh, niambieni shilingi ngapi mnataka mpate kuifuta hiyo video. Sawa, sikilizeni na niombe, naomba. Nikupeni shilingi ngapi mpate kufuta hiyo video?
Hakuna hela yoyote.
Wewe ongea na mkeo.
Ana hela huyu. Ana hela, sija kuwadanganya kakaangu. Ana hela. Ana hela yoyote. Baba Benson ana hela, mimi ndiye naenda vikoba nampa hela huyu.
Mimi naungua mke wangu na huku.
Na nataka uungue Baba Benson, nataka uungue. Nasema mpaka hao polisi wakiche, yani mimi sijui nifanyeje.
Mke wangu.
Dadangu tena nimeshakupiga